Wazalendo bado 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 tuna kazi yetu vijana. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, alipo alipo Zanzibar mpya, Zanzibar mpya. Asante ndugu mwenyekiti wa chama taifa ambaye pia ni makamu wa kwanza rais, ndugu Othman Masoud Othman ambaye pia ndiye mgeni rasmi wa kongamano letu, ndugu makamu mwenyekiti wa chama taifa upande wa Zanzibar, ndugu Ismail Jussa Ladhu, aliambiwa kwamba yeye ni profesa, alibatizwa ile jina kuna siku, na mimi namuita profesa. Ndugu naibu katibu mkuu wa chama upande wa Zanzibar, ndugu Omar Ali Shehe, ndugu katibu wa vijana taifa, ndugu katibu mkuu wa chama mstaafu, ndugu naibu katibu mkuu wa chama mstaafu, ndugu mwenyekiti wa chama, ndugu kaimu katibu wa vijana, ndugu mjumbe wa halmashauri kuu. Natambua uwepo wa wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu, uwepo wa timu ya Mama Wena, viongozi wa mikoa na majimbo. Itifaki nimezingatia. Kiujumla tunakuambieni karibu sana, karibuni sana Magharibi A. Na hii ndiyo Magharibi A. Naomba tuwapigie makofi mengi sana wageni wetu leo. Mwenyekiti wa chama, kwa kweli mimi leo nimeishiwa na la kusema. Binafsi najiona kama nimekuwa bwana harusi mpya. Kwa nini nasema hivyo? Hakika mwenyekiti, vijana tumekuwa tukipitia changamoto nyingi sana kufanikisha makongamano. Naamini na nyie mnajua viongozi wa chama. Wakati tuko Pemba mliamua kuwaita wenyeviti na makatibu wa chama, mkawapa task maalum kuona wanashirikiana na sisi vijana. Sisi tulifanikiwa sana Pemba kwa sababu ya ushirikiano wa viongozi wa chama mikoa. Na hata huku mote tulimokwenda ni mafanikio hayo hayo. Na kwa upande wa Magharibi A nisiwe mchoyo wa shukrani. Kwa kweli ni ushukuru sana uongozi wa mkoa, haswa ukiongozwa na mwenyekiti wa chama mkoa mamangu Biraisa, hongera sana. Katika hili sisemi unastahili sifa, na hisi kama unastahili nishani maalumu kwa kweli ya kabisa. Lakini pia kama kuna mtu wa pili ni wa kumshukuru katika hili la leo, ni kaka yetu Abdalla Mzee. Naomba popote alipo asimame. Naomba huyu mtu tumpigie makofi mengi sana. Ni miongoni mwa watu waliotuvisha nguo leo hapa. Kwa kweli bajeti ni kubwa mno, lakini alikuwa akituuliza kila wakati mumefikia wapi ili tuone mnafanikiwa. Tunakwambia asante sana. Lakini sitasahau pia mchango wa naibu katibu mkuu mstaafu. Kwa kweli sijui kwa nini umekuwa mstaafu, lakini naamini ni mbio za vijiti na ndiyo demokrasia. Lakini asante sana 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 vijana wa Magharibi A, tutakuwa na wewe leo hadi kufa kwako. Mimi nina salamu chache sana ili nipishe tupate kufaidi matunda ya hotuba ya mwenyekiti wa chama. Salamu zangu ni moja tu, moja tu, chache sana, hasa kwa vijana wenzetu ambao mpaka leo hawakuamua kutuunga mkono au wako nje ya taasisi yetu, nje ya chama chetu. Nazungumzia vijana wa UVCCM ambao ni wachache mno.
Mimi nachowaambia kitu kimoja, hapo mbeleni tunategemea kutakuwa na sherehe za kitaifa. Nasema sherehe za kitaifa, si sherehe za chama, ni sherehe za kitaifa, kwa sababu sisi tunajitambua, ndio maana hatusemi sherehe za chama, ni sherehe za kinchi. Tunategemea kwenda kusherehekea sherehe za mapinduzi, lakini natamani sana mwenyekiti, vijana wa UVCCM wengefahamishwa wakasomeshwa nini dhamira ya mapinduzi ya Zanzibar, na laiti wangeyajua dhamira ya mapinduzi ya Zanzibar wasingefika leo kudanganywa. Mpaka leo tunazungumzia suala la ajira Zanzibar. Tuna kundi kubwa sana linalalamika suala la ajira. Miaka 63 ya mapinduzi, visiwa adhimu kama hivi, bado tunazungumzia suala la ajira. Ni aibu, ni aibu kwa dunia. Kila siku tumekuwa tukisomeshwa kwenye makongamano tofauti na mwenyekiti wetu wa chama. Mfano tunaambua sana Seychelles, tunaambua Singapore na visiwa vingine. Ni aibu kuona visiwa, nchi za visiwa, mpaka leo tukawa tunazungumzia ajira. Serikali iwe na aibu, ifike wakati ione aibu kuzungumzia swala la maji, upatikanaji wa maji iwe ni aibu. Sisi vijana wa ACT Wazalendo tupo hapa kwa sababu moja tu, tunatambua dhamira iliyotuweka, na kwa hili tunakuahidi mwenyekiti, hatutarudi nyuma. Watuteke, watuue, watupige, hatukuanza leo. Hizi harakati za kuuana zilianzia tangu 95. Tuliwaona wazee wetu wakitoka roho mchana kweupe wakipigwa risasi. Bado hatujarudi nyuma, wala hatutarudi nyuma. Na mimi niwatie moyo vijana wenzangu, niwatie moyo, sisi tuna dhamira, na dhamira yetu ni kuiona Zanzibar ina mamlaka kamili. Mamlaka kamili hayaji kama miujiza, vijana wenzangu, kabisa. Miujiza hiyo ilitokea kwa Bani Israeli, tena ilikuwa kama Mwenyezi Mungu alikuwa anatuonesha sisi kizazi kijacho kwamba hili linawezekana, lakini nchi haipatikani kama wanavyosema kwamba wao hawatoi kwa makaratasi. Sawa, tunawaelewa. Sisi ni waumini wa demokrasia na tunaamini chama chetu ni chama ambacho kinaamini kwenye demokrasia, na ndio maana vijana wao chama chetu wametujenga katika msingi huo, na sisi tunaamini demokrasia pekee ndio ambayo inshallah itaikomboa Zanzibar kuelekea mamlaka kamili. Lakini si hivyo tu kwenye demokrasia, sisi tunasema tena kwenye utenzi wetu tumeandika, mmesikia watoto wa Kighani na wamelisisitiza hii, ubaya ubaya. Tunawaambia CCM, sisi tupo tayari. Kama wanadhani tunatania, viongozi wetu walikuwa wakirejea hii kauli. Tumedhamiria, tumeamua, jiandaeni, tunakuja. Sasa kama wanahisi kuimarisha jeshi, vikosi vya SMZ, utekaji na upigaji ni jambo ambalo litaturejesha nyuma, abada, na hili tutalionyesha kwa vitendo. Mwenyekiti anasema tutaamua kabla ya uchaguzi. Na sisi mwenyekiti tunaunga mkono kauli hii na tunakuhakikishia tutakaoamua ni vijana, haswa Magharibi A. Magharibi A ni sehemu ya kihistoria. Harakati za nchi hii haziwezi kuzungumzwa kama haikuzungumzwa Magharibi A. Viongozi wengi waliopigania Zanzibar tokea asili wanatokea Magharibi A. Tumezika maiti nyingi sana, na sisi vijana wao tunasema ukinyanyua mguu tunaweka wetu, ukishindwa tutakwambia mzee, rudi nyumbani kapumzike. Lakini hatutarudi nyuma, hatutaogopa, wala hakuna cha kututia hofu. Niwatie moyo vijana wenzangu, sisi ambao tumebahatika kuwa viongozi wa vijana taifa. Juzi tulikuwa tu tuna mazungumzo na mwenyekiti wetu wa ngome ya vijana taifa Abdul Nondo, amegusia katibu hapa. Baada ya mazungumzo, kauli tulizozisikia kwa mwenzetu ambaye amekumbwa na lile misimamo yake, kwa kweli sisi tumejikuta ni mara mbili zaidi, na tumejiuliza kwa nini limkute yeye halafu yeye awe na moyo, sisi hajatukuta tuvunjike moyo. Mwenyekiti, tunakuahidi hatutarudi nyuma.
Na sisi tutakuwa ni vijana wa mfano. Nadhani historia itatuandika. Hicho ndo ninachoamini mimi. Si historia haijai kudanganya. Siku zote historia inaandika. Ndio maana tumekuwa tukisoma hatua hatua, hatua baada ya hatua. Tunaisoma Zanzibar kabla ya mapinduzi, tunaisoma Zanzibar wakati wa mapinduzi, tunaisoma na Zanzibar hapa ilipo. Tunajiuliza tuna sababu gani ya mpaka leo kusema mapinduzi daima? Mapinduzi daima. Anayekwambia mapinduzi daima, jioni anakuja kugongea nyumba, mwenyekiti, na shida ya mkate, mwanangu hana ada. Kiubinadamu ni ile humanity, haturudi nyuma, tunawasaidia mwenyekiti, tunajitoa sana katika kuwasaidia, ni wenzetu. Tunaamini kuna siku mioyo yao haijafungwa minyororo, kuna siku itaachia tu, wataungana mkono na sisi. Lakini tunasema tena, tunawaambia vijana wenzetu waliokuwa hawajaamka, chama pekee ambacho kina dira na dhamira njema juu ya Zanzibar ni chama cha ACT Wazalendo. Tumekuwa tukijiamini kuitangaza brand promise ya chama chetu sehemu yoyote, na wao wanajua. Tunakutana mitandaoni huko, wanatuuliza, hivi nyie kazi yenu ni kuitangaza brand promise? Ambia ndio, na bidhaa yetu inahusika. Kama mnajiamini, njooni uwanjani na bidhaa yenu, sio kutisha watu, kuteka watu. Uchaguzi ufanyike wa demokrasia. Na mwenyekiti, nitoe msimamo wa Magharibi A kwanza, vijana wa Magharibi A hatuamini kwenye uchaguzi wa siku mbili. Huo ndio kweli. Sisi tunaunga mkono kauli yako, uchaguzi aidha uwe wa siku moja au sisi tukazikwe kwanza, wengine watawale. Uwe wa siku moja au sisi tukazikwe kwanza, wengine watawale. Si la leo hili. Washapoteza watu wengi uhai, na tunaamini huko aliko asa kheri Mwenyezi Mungu ajalie wako janna. Sisi hatutarudi nyuma, japo tunaamini kwenye demokrasia. Nisichukue muda mwingi, naomba kuchukua fursa hii kumkaribisha Al-Haqir Al-Habib ambaye tunaamini 25 tunakwenda kumwapisha aiongoze Zanzibar yenye mamlaka kamili. Karibu sana mwenyekiti wa chama.